Naam, kutokana na ongezeko la magonjwa ya kisasa, jamii ya Ogiek na Sengwer kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa imeendelea kukumbatia lishe asili kama njia mojawapo ya kuhifadhi turathi zao na kujiepusha na magonjwa ya kisasa. Vilevile wamehifadhi pia mbegu za mimea hiyo ambayo inakabiliwa na tishio la kupotea katika karne hii. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Jamii hizo asilia kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa walikongamana katika msitu wa Embobut ambapo waliangazia jinsi lishe asilia inasaidia pakubwa katika kukabiliana na maradhi sugu na ile ya kisasa kwa maisha ya binadamu.
Ni chakula ambaye inajenga mwili, utakuwa na maisha marefu, utabishikisha zaidi ya 100 mwaka 100 na hawana ile chemicals ya kisikuishi ambaye wanaharibu mwili na kuchangia mambo ya ugonjwa mingi.
Tumeanza hii mikakati ili kuwaleta vijana pamoja. Sababu ya kuwaleta pamoja vijana, tunataka kurudisha ile chakula ya kitambo ambayo iko na uwezo wa kuistahimili kama jua inawaka.
Looking at the current system of food, there is a lot of loss in our traditional food systems. But today, I must applaud them and say that we've come here to embrace and learn.
Wadau katika msitu wa Embobut walisema kwamba endapo mbegu ya mimea hii haitahifadhiwa, basi huenda itatokomea kwenye ardhi ya dunia.
That is what we are appealing to county government and national government, that support us to revive these traditional seeds, because they are climate resilient.
Kando na hayo, upanzi wa mimea hii kama vile mitama, mihindi, michicha miongoni mwa mimea mingine itasaidia pakubwa katika kupunguza baa la njaa.
Vitu kama avocado, tuna promote coffee, tuna promote pyrethrum. Hizi zote tunajua miti inasaidia environment, na tukiwa nayo tena inasaidia mchanga isibebwe na maji.
Ustahimilivu wa jamii katika ukanda wa Afrika Mashariki wanaimani kwamba pana mnara mrefu wa matumaini katika maisha ya binadamu. Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za KTN leo Jumanne leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa ni Merisha Witi. Alamsiki.